Hello ladies and gentlemen, kama kawa kama dawa, Designer Snake right here, na hii ni University Podcast. Na leo tutapiga story na rais wa CBE. Unamjua ni nani? Eh? Tupo naye hapa, tutapiga naye story, lakini pia usisahau kwenda kutufollow kule Instagram kama The University Podcast, lakini pia TikTok kama University Podcast, lakini pia usisahau kusubscribe kule YouTube kwa ajili ya kupata interview zote ambazo zinakuja kwa watu ambao unawafahamu, wa ma celebrities kutoka vyuoni na watu mbalimbali. Sasa leo tupo na rais kama nilivyokuambia, rais wa CBE bana Mathew. Tupo naye hapa. Tutajua mambo mengi kuhusiana na yeye. Tunajua sasa hivi ndo mara ya kwanza inaweza kuwa unamuona kupitia University Podcast ama kuona naye sehemu mbalimbali, lakini kwa mambo yake ambayo huyafahamu. Sasa tupo naye hapa, huyu hapa bana mheshimiwa. Mheshimiwa, mambo vipi?
Bana, mambo ni safi kabisa. Nashukuru Mungu. Ya, tuko vizuri na Karibuni sana, karibuni sana.
Kama kawa. Asante sana. Mathew, kuna kwanza hongera mheshimiwa.
Ndio. Asante sana, asante
Kwa sababu kulikuwa kuna wapinzani wengi ambao walikuwa wanapinzana nao.
Ndio, yeah, sure.
Hivi siri ilikuwa ni ipi mpaka hadi sasa hivi tumekuwa president wa CBE?
Of course, kwa upande wangu ninachoona cha kwanza kikubwa ni kuwa karibu na watu ambao wanatuzunguka, hususan wanafunzi wenzetu, kuonyesha mchango kwao kwa maana ya ushirikiano kwenye vitu tofauti tofauti vinavyowagusa direct na vile ambavyo vinawagusa indirect. Kwa hiyo hiyo ni siri kubwa sana ya kuweza kufanikiwa kwenye hivi vitu ambavyo tunavifanya. Yeah.
Changamoto ilikuwa wapi pale ambapo kwanza nataka kujua na umeshauriwa kuwa rais ama ulikuwa ni ndoto yako kuja kuwa rais wa chuoni?
Yeah, of course kuwa rais ni ndoto yangu, ndoto yangu na ndoto yangu ya muda mrefu. Kwa miaka 2 nyuma mpaka mitatu nilikuwepo hapa. Yeah, nilisoma kwa muda mfupi lakini nilishifti kutokana na sababu ambazo ziko nje ya uwezo wangu. So the time naondoka CBE nilisema nikirudi I will contest kama president. Kwa sababu nilikuwa naamini kabisa uwezo ninao, changamoto za wanafunzi ninazijua na uwezo wa kukabiliana nao ninao. So nilijisemea na nilijinenea kwamba I will be in this position.
Yeah. Sawa, sasa tunajua kwenye uchaguzi lazima tutumie pesa nyingi sana kwa ajili ya kuwashauri watu, na nilifuatilia wakati ule wa uchaguzi kulikuwa kuna burudani nyingi sana.
Yeah, sure. Yeah, sure.
Na kuna wakati ulichukua hadi midundiko, ngoma mbalimbali.
Yeah, sure.
Ile pesa tulitoa wapi? Alafu tukumbuke huko tunasoma, alafu pia ile pesa nilitoka wapi kwa ajili ya kuja kufanya nani?
Kama nilivyoongea hapo awali, kikubwa uwekezaji mkubwa inabidi uwekeze kwa watu. Inawezekana binadamu wengi au watu wengi sana wafahamu kwamba muhimili mkubwa sana wa maisha yetu ni watu ambao tunaishi nao. Tuko nao karibu. Kwa upande wangu sikutumia pesa kubwa sana kwa sababu tayari nilikuwa na watu ambao wanaamini kwenye mimi. Kwa hiyo vitu vingi walivihold wao kwa nafasi zao. Kama unavyosema kulikuwa na masuala ya kuchukua fomu, kulikuwa na masuala ya burudani, kulikuwa na masuala ya platforms tofauti tofauti kuweza kupenetrate zaidi kwa wanafunzi na kwa watu ambao wanahitajika kupiga kura. Kulikuwa na sare za kuvaa. Ya, lakini mtaji mkubwa ni watu. Unapowekeza kwa watu na watu wakaamini kupitia wewe, hivi vitu vyote huwaga vinaenda. Inawezekana pasina wewe kujua au kwa kushirikishwa. Kwa hiyo mtaji mkubwa wa maisha yetu ni watu. Watu ndio wamefanya hivi vitu vyote vimetimia. Of course niliparticipate kwenye masuala ya financial, lakini wao wameparticipate pakubwa zaidi kuliko mimi nilipoparticipate.
Da, okay.
Na nawashukuru sana kwa sababu wengine walikuwa ni watu wangu wa karibu, wengine walikuwa sio wa karibu, lakini wameonyesha mchango wao mkubwa sana kwangu.
Sawa. Kipindi unataka kuja kugombea urais pale, Kuna wana yani kuna changamoto ambazo zipo kwanza.
Ndio.
Alafu pia kuna wana ambao ni watu ambao yani kuna wana ambao wapo wanasupport lakini hawasapoti vile ambavyo vinatakiwa. Alafu lakini pia kuna wana ambao yani kuna marafiki gani ambao uliwachagua hao ukasema hawa nitaenda nao nitawaambia siri yangu kwamba naenda kumania urais?
Okay. Kwenye kumwamini mtu na kutokumwamini mtu hakunaga limit. Hakunaga limit. Kikubwa cha kwanza ni kujiamini wewe mwenyewe. Unapojiamini wewe mwenyewe, unawatengenezea na watu wengine imani. Msingi mkubwa wa mafanikio ya kila ndoto ya mtu ni imani ambayo ameihold yeye mwenyewe binafsi. Kwa mimi nilijaribu kuonyesha watu kwamba naweza, nina nia na nitapambania hiki kitu.
Kwa hiyo kuhusu watu niliwaachia watu wenyewe ya kuona kabisa kwamba tunamwamini huyu mtu, tunaenda naye au hatuendi naye. Japo kama unavyosema kuna watu lazima uwachague na uwaweke karibu zaidi. Kwenye selection yao watu sana sana unaangalia love kwa maana ya upendo, unaangalia watu wenye passion ya uthubutu kwenye kufanya vitu, lakini pia unaangalia watu ambao hawarudi nyuma. Nikisema hawarudi nyuma ni kwamba watu ambao hawatetereki. Ya, kwenye selection yangu ya baadhi ya watu ambao nilikuwa nao kwenye team, niliconsider sana hivyo vitu ambavyo nimeviongelea hapa: passion, upendo, watu ambao wana uthubutu kwenye kufanya mambo. Unajua tunatofautiana. Kuna mwingine akifanya leo, kesho anaamka na nguvu ya tofauti ya kufanya kitu, inaweza ikawa imeshuka au imepanda. Kwa hiyo nilikuwa nafanya selection ya watu ambao akifanya leo anatamani kesho afanye zaidi, kesho kutwa afanye zaidi alivyofanya tena kwa muda uliopita. Yeah.
Kulikuwa kuna upinzani mwingi sana wakati ule wa uchaguzi na kuna watu walikuwa wanakuja na sera zao tofauti tofauti. Wewe unaamini ni sera gani ambayo ilikufanya mpaka watu wakakuamini na wakakuchagua?
Okay. Kikubwa kama unavyosema sera zilikuwa tofauti tofauti. Yeah, kila mtu alikuja na sera zake, lakini mostly kwa upande wangu nilifocus zaidi kwenye vitu ambavyo vinawagusa wanafunzi moja kwa moja. Sikuwa na sera nyingi au za tofauti sana, lakini by the way naamini wanafunzi wakija chuo wanahitaji sana kitu kinaitwa elimu, education. Na vyuo vyetu vimebase sana kwenye elimu ya mitaala hii ya uandishi, elimu ya nadharia, sio elimu ya vitendo.
Vitendo,
Ya, kwa kikubwa ambacho nilikuwa najaribu kuwasihi wanafunzi na kuwaonyesha ni kwamba tunamhitaji kiongozi ambaye atatuongezea training za practical zaidi chuoni. Unajua, kwa upande wangu niligundua tuna changamoto ya vitu ambavyo ni vimebase zaidi kwenye vitendo, Tunahitaji vitendo zaidi kuliko maandishi.
Kwenye vitendo. Theory.
Ya. Theories zinawafanyaga watu wengi warudi nyumbani, warudi mitaani wawe tegemezi. Lakini niliamini zaidi kwenye practical na kuwasihi sana wanafunzi wenzangu kwamba tunahitaji kiongozi ambaye atatusimamia kwenye kupata hizi practical training, kwa sababu nilikuwa naamini na wao pia wanazihitaji kama mimi nilivyoona umuhimu wake. Hiyo ni moja ya sera ambayo iliwavutia watu wengi, iliwaongeza watu morali, lakini kingine pia kuonyesha kabisa kwamba tutaenda kutengeneza creativity na innovation ya vitu tofauti tofauti. CBE hatunaga vitu kama talent days, hatunaga vitu kama study tours za kuwachukua wanafunzi kuwapeleka sehemu tofauti tofauti kwa sababu ya kuendelea zaidi kuongeza exposure ya maisha, ya kujenga ukaribu na watu wengine zaidi, ile social interaction.
Na kujenga ukaribu.
Kwa hiyo niliamini kwenye vitu ambavyo vinawagusa wanafunzi moja kwa moja sana sana ni hivyo, na wanavihitaji zaidi kwa sababu kila mtu akitoka hapa anaenda kuishi maisha yake mwenyewe personal huko nje. Kwa hiyo niliamini kwenye kumjenga mmoja mmoja sana hivyo.
Okay, sawa. Tunajua sasa hivi kuna wanafunzi ambao wewe kama rais, president wa sasa hivi, kuna wanafunzi ambao wana changamoto kwa mfano labda mazingira ya ada labda amepungukiwa ama mambo kama hayo ya kwenda kutoa kazi. Serikali kama serikali, labda kuna kifungu ambacho kinatengwa kwa ajili ya kusaidia watu?
No. Of course kwa serikali ya wanafunzi waga hakunaga budget ya kuwa assist wanafunzi kwenye masuala kama hayo, lakini kama serikali ya wanafunzi tunachokifanyaga ni kuhakikisha kabisa kama tunapata nafasi za kuwaweka wenzetu sehemu ambazo zinahitajika huko nje, basi tunafanya hivyo. Lakini kingine pia ni kuhakikisha kwamba tunayapambania yale ambayo yanahusu wanafunzi. Umeongelea swala la ada kwa wanafunzi ambao hawana uwezo wa kulipa ada. Kimsingi hatunaga hilo fungu la kusema kwamba huyu asiyekuwa na ada tunampa hiki kiasi akaongezewe, kwa sababu kila mtu atakuja na Ya, atakuja na cha kwake.
cha kwake.
Lakini tunachokifanyaga ni kwamba tunajaribu kwa wale wadau wetu wa CBE kuonyesha kwamba kuna wanafunzi wana uhitaji, kuna wanafunzi wana uhitaji, na of course CBE ni chuo kinachoaminika. Kwa hiyo kwa mwaka huu naamini hatuwezi kusolve matatizo yote, lakini tunaamini kwa asilimia kadhaa tunaweza tukawasaidia hao ambao wana uhitaji. Sio tu wana uhitaji wa kulipiwa ada, mahitaji yako mengi. Kuna wanafunzi wana ulemavu hapa chuo, wanahitaji assistance ya vitu vya
Kwa ajili ya
kuwakidhi wao kwenye mahitaji yao ya kila siku. Kwa hiyo the most issue ni kutafuta wadau ambao wanaweza kutusupport, na tulishaahidi hilo kwamba lazima tutatafuta wadau ambao wanaweza wakawapusha wanafunzi wetu.